Yes, bana, hatimaye mpira umeshinda baada ya tuzo ya BALLON D'OR kwa mwaka 2025 kuenda kwa mchezaji Ousmane Dembele kutoka kwenye kikosi cha PSG, Paris Saint-Germain. Hakika ni ndoto ya kila mchezaji kushinda tuzo ya BALLON D'OR, lakini ni matumaini na sapoti kubwa sana ili ushinde tuzo ya BALLON D'OR kutoka kwa mashabiki, kwa wale ambao wanahusika kwa kupiga kura. Kwa hiyo tuseme kwamba mpira umeshinda, na hakika Ousmane Dembele alistahili msimu huu kuchukua tuzo ya BALLON D'OR, na tuzo za msimu huu zimetenda haki, maana zimekuwa na malalamiko katika miaka ya nyuma hivi hapo nyuma kwamba hawatendi haki tuzo, walikuwa ni kama ni biashara ya watu fulani hivi, lakini leo hii dunia yote imefurahi baada ya Ousmane Dembele kuchukua tuzo ama kutoa tuzo ya BALLON D'OR kama mchezaji bora duniani kwa mwaka 2025. Yes, alistahili kwa sababu ameipa ubingwa PSG, ameipa ubingwa pia wa Champions League PSG, amepeleka mbali timu yake ya taifa, wamevuna vikombe vya kutosha. Katika miongoni mwa misimu ambayo Dembele amevaa medali nyingi, basi ni msimu uliomalizika 2024 2025. Hivyo kulikuwa hakuna namna ambavyo wangeweza kutokumpa tuzo ya BALLON D'OR. Kama asingepokea tuzo hiyo msimu huu, basi sote duniani tungeamini kweli tuzo zile ni za mchongo.
Yes bana, tuzo za BALLON D'OR kwa mwaka 2025 zimetangazwa rasmi na kama kawaida washindi wameshajulikana, zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mwaka 2024 alichukua Rodri kutoka pale Manchester City, na msimu huu imekwenda kwa mhusika ambaye watu wengi waliamini anastahili tuzo. Sasa tuanze kuzitaja tuzo baada ya nyingine. Kopa Trophy, tuzo ambayo inakwendaga kwa vijana, imechukuliwa na Lamine Yamal. Best Young Player Talented kutoka pale Barcelona. La Masia imefunza kipaji. Kumbuka hii ni mara yake ya pili anachukua mfululizo. Msimu uliopita alichukua yeye, na msimu huu tena chini ya umri wa miaka 21, kijana ambaye ana kipaji kikubwa duniani amechukua Lamine Yamal once again. Lakini kwa kocha bora mwaka 2025 ni Luis Enrique kutoka pale PSG, Paris Saint-Germain, kwa sababu amekuwa na msimu bora sana akiipa Champions League PSG. Ndiyo kocha bora kwa mwaka 2025 kutoka kwenye tuzo za BALLON D'OR. Lakini best goalkeeper kwa mwaka 2025 kwenye tuzo za BALLON D'OR ni Donnarumma akitoka pale PSG kwa msimu uliotamatika, lakini hivi sasa yupo Manchester City akiendelea kuendelea kuhakikisha kwamba nyavu zinakuwa salama, bila kusahau mshambuliaji bora kwa maana ya mfungaji bora wa mwaka 2025 imekwenda tuzo hiyo ya BALLON D'OR kwa Viktor Gyökeres, kwa sasa yupo pale Arsenal, Fly Emirates akikipiga kwenye kikosi cha Gunners Arsenal England. Kwa hiyo basi amechukua tuzo hiyo akiwa kama mfungaji bora wa mwaka 2025 kwenye tuzo za BALLON D'OR 2025.